Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na unaenjoy life. Mbele yako niko na kijana, of course ana mambo mengi sana ya kushare na wewe Mtanzania ambaye unamsikiliza, lakini kabla tujafika mbali sana, hebu tupate utambulisho kutoka kwake yeye. Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje brother?
Poa. Kwa mimi hapa sio mara ya kwanza kukuona na hii itakuwa ni exclusive interview ya pili kupitia Mbengo TV na kufahamu vizuri sana. Labda kwa faida ya Watanzania ambao hawakujui, wewe ni nani?
Mimi naitwa Ajax Tisha, ni msanii wa kizazi kipya, msanii wa hip hop, msanii wa rap. Yeah.
Kabla sijafika mbali sana, ukitembelea baadhi ya peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, wamekuwa wakisema kwamba mziki wa hip hop haulipi kama mziki wa Bongo Flava. Okay, na wewe ni msanii wa hip hop. Umejipanga vipi kukabiliana na hali ya kiuchumi?
Unajua mziki wa hip hop, yani kama mziki wa Bongo Flava kwanza tuanzie kwenye mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava umegawanyika kwenye sehemu nyingi, umeelewa? Kuna R&B, kuna Bongo Flava ndo kama hivyo unaimba tu yani kama dance kufurahisha na nini. Kuna Bongo Flava kama kina Dully Sykes, yani kuna utofauti. Hata kwenye hip hop pia ndio ipo hivyo. Kwa kuna hip hop dance, kuna hip hop ya biashara, kuna hip hop ya kukaza, kuna hip hop zile ngumu zaidi, kuna hip hop ambazo unaweza ukaimba kila mtu akapenda na ambao wanafanya mimi hapa. Yeah.
Unafanya mziki bado haujatoboa. Kuna jambo jingine pia nataka kushare na wewe. Tumekuwa tukishuhudia kiki zimekuwa zikichukua nafasi kubwa sana kwa wasanii wetu. Nataka kujua, mziki bila kiki haiwezekani?
Kwa Bongo hapa mziki bila kiki unawezekana, lakini pia kiki nayo inasaidia kwa sababu kiki sio Tanzania tu wanafanya kiki, lakini kwa sababu sisi tunaishi Tanzania na tunafuatilia sana mziki wa Tanzania, kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Tanzania ndo sehemu ambao mziki unaendeshwa kwa kiki, lakini hapana. Niger wenyewe wana kiki zao, Marekani wana kiki wakina Chris Brown na Rihanna tunaona kabisa kiki zao, kina Beyonce na Jay-Z tunaona kiki zao. Kwa wasanii hata mbele wanafanya sana kiki, lakini kwa sababu sisi tumebase kuangalia vitu vya Tanzania yetu, kwa tunajua kiki zipo Tanzania. Kiki zimeanza muda mrefu na hatujaanzisha sisi, zimeanza huko. Kiki pia zinasaidia kuboost mziki wa Kitanzania. Ya, kwa sababu unaweza usijulikane, lakini ukifanya kiki au kiki ikijitokeza tu baina yako, lakini sema kiki na zenyewe zimetofautiana. Ya, kuna kiki ambazo ni mbaya, kuna kiki ambazo ni nzuri ambazo zinakusaidia wewe kufanya ukawa juu na watu wakakufuatilia. Umeelewa? Na kuna kiki ambazo zinaweza zikusaidie chochote, zinakudidimiza tu. Kwa mfano tu kama kiki za kina Ambaruti, umeelewa? Sasa ile kiki inakuwa sio kiki nzuri ambayo inakufanya usiheshimike mbele za watu. Lakini kuna kiki zingine ukizifanya zina kama kwa mfano tuchukulie kiki labda ya Neo Mitego, labda amegombana labda na Madee, in short kama hivyo, yani kuna mizozo kati yao. Ile ni kiki ya kibiashara. Yani inamfanya Neo Mitego watu wamfuatilie, yani wanavyowagombanisha na kuwachochea Alikiba, Harmonize, Alikiba labda Diamond, Harmonize, zile ni kiki za kibiashara.
Okay. Nataka ushare na sisi, kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ni msanii yupi kwako unahisi kiki inachukua nafasi kubwa sana kwenye mziki wake?
Yani msanii ambaye anachukua kiki kwa nafasi kubwa mbele yako, unajua Diamond ni star, Harmonize ni star. Harmonize sio kwamba anafanya kiki au Diamond sio kwamba anafanya kiki. Wale pale washafanikiwa na washalizika na vitu ambavyo wapo navyo kwa sasa hivi, umeelewa? Ila Harmonize akifanya kitu watu wenyewe ndo wanakifuatilia, wanakipost kwenye mitandao, inaonekana kama ni kiki, lakini Harmonize anakuwa hapangi kusema eti labda nitoke na nikitoka na Kajala labda anafanya kiki, hapana. Yaani yeye anakuwa anatoka naye tu kama mimi tunavyotoka na mpenzi wangu mwingine nje, lakini kwa sababu labda mimi bado sija famous sana kwa watu, watu hawajanijua, kamera ziwezi zikanifuata. Umeelewa? Lakini kwa sababu ni Harmonize ametoka na Kajala, ni star, Kajala ni star. Kwa hiyo zile kamera zinavyofuatafuata na kuwarekodi na kutupa yale matukio, inaonekana kama ni kiki, lakini Harmonize anakuwa hapangi kile kitu au Diamond anakuwa hapangi, ila tu ni wakati wao ambao umefika kwamba wamefanya vitu vingi vikubwa, kwa lazima wafuatiliwe.
Yeah, kwa hamna kiki.
Umezungumzia issue ya Harmonize na Kajala. Mahusiano ya hao wawili kwako wewe unaona yamekaje? Yako sawa au Harmonize design kama amepotea?
Hayako sawa. Mimi naona wanapendezana, wamefanana kwanza wenyewe. Ukiangalia sura zao wote pana. Ukiangalia wote mabraki, umeona wote wanapiga gym, wanaenda gym, wanapendezana. Yaani mimi napenda, nimependa in short. Alafu hivyo ni vitu vya baina yao wenyewe. Kwa Harmonize huwezi kumchagulia mtu kukaa naye, au Kajala huwezi kumchagulia mtu, au sasa na mimi eti nichagulie mtu wa kukaa naye. Kwa hata akiachana ni vitu vya kawaida, wakiendelea ni vitu vya kawaida.
Turudi kwenye mziki. Mara ya mwisho ulikuwa umeachia ngoma ya inaitwa Zuchu. Ilienda vizuri, lakini pia this time umekuja na ngoma nyingine tena. Ngoma uliyokuja nayo ni ipi? Hebu itambulishe kwa Watanzania.
Ngoma ambayo nimekuja nayo sasa hivi baada ya Zuchu inaitwa Mganga. Ya, ni ngoma inaitwa Mganga. Nimemshirikisha mwanangu mmoja anaitwa PCMC na Steve Planet. Ni ngoma ambayo inaelezea mazingira ya wasanii wengi ambao wanaenda kwa waganga kuomba msaada, yani kwa wanaoamini kwamba waganga wanaweza kuwasaidia. Umeelewa? Kwa kuna time unawaso sana kwenye muziki, unakutana na watu vijiweni, mtu anakushauri bana, mwanangu wewe mbona unajua sana Ajax, unachana sana mwanangu. Kwa nini usiende kwa mganga? Mimi nahisi ndio utatoboa. Nenda kwa mganga afu uone mimi unakuja kuniambia. Kwa kuna vitu kama hizo tunakutana nazo sana tukikaa kwenye vijiwe nini, tukikaa na washikaji labda, au tukiwa kwenye mishemishe tofauti, au tukiwa studio. Shangaja mwanangu una uwezo lakini jiongeze. Unajua? Jiongeze, nenda kwa mganga utatoboa. Alafu mtu anakuchana tu live, nenda kwa mganga. Sasa unakujua kitu kama hicho, unakuwa mimi kwangu mimi nakuwa sikiamini wala siamini kama mganga anaweza akanisaidia. Umeona? Kwa sababu kila mtu anakuwa anacheza pale kwenye imani yake. Ukiamini hivyo inaweza kukusaidia, lakini kwa upande wangu mimi na mimi nikiamini imani yangu inaweza ikanisaidia. Kwa nikaona waganga, na nikiona watu wengi ambao wametoboa wanasema wameenda kwa waganga. Wameenda kwa waganga. Sasa vipi na mimi sipendi kwenda kwa mganga ila nataka nitoboe. Nafanyaje? Basi ndo hapo nikapata idea ya kuandika nyimbo inaitwa Mganga. Kwa nikaeleza shida ambazo wasanii wengi ambazo wanakuwa nazo, ambapo wakienda kwa mganga wanaelezea. Yaani lazima uelezee ukienda kwa mganga. Bana nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Na ndio maana kwenye hii nyimbo nimechana mimi kama msanii ambaye na shida zangu. Huyo PCMC amechana kama yeye ni mganga ambaye amenipokea pale. Kwa yale majibishano kati ya mganga pamoja na msanii yanavyokuwa na zile shida ambazo anazieleza msanii akifika kwa mganga. Yeah.
Mapokezi yako vipi?
Mapokezi ni mazuri kwa sababu ngoma ya Zuchu ndio imesababisha Mganga ipokelewe vizuri, kwa sababu ni ngoma ambayo ina maudhui mazuri, yani inafundisha pia. Kwa mapokezi ni mazuri, nimependa sana. Ndani ya wiki moja tu watu wameitazama wengi, ipo YouTube, kiingia unaikuta audio yake imeenda kidogo. Ndio hivyo tunajaribu jaribu kupush tuone itafikia wapi, lakini ngoma kali sana ambayo mtu akiifuatilia yeye anaona kitu.
Okay. Umezungumzia issue ya wasanii kwenda kwa waganga. Okay, tukirudi nyuma pia tumeshuhudia wasanii wengi sana wakipata kashfa za kwamba huwa wanaenda kwa waganga, lakini pia kuna baadhi ya wasanii wamewahi kukiri kwamba alishawahi kwenda kwa mganga akiwemo Dulla Makabila. Nataka kujua wewe kwenye kalia yako, hususan watu ambao wanakuzunguka, kuna baadhi ya watu wako wa karibu ambao umeshuhudia wanaenda kwa waganga.
Ya, wasanii ambao wanaenda wengi, na mtu ukikaa studio anakuambia kabisa, da mwanangu mimi naenda kwa mganga fulani, sema muongo, hajanisaidia wala nini, unajua? Kwa wanaoenda kwa waganga ni wengi na ni kila siku. Umeelewa? Kwa mfano wasanii wengi ambao wametoka kuna wengi wanajiweka wazi kama nenda kwa mfano kama Dulla Makabila ni msanii ambaye anajiweka wazi kabisa kwa mimi kuloga kawaida na loga, unajua? Kwa hapo ndo inabidi, kwa mfano kama Dulla Makabila ni msanii mkubwa ametoka na anajulikana na baadhi ya watu wengi tunamjua, na anaongelea swala kuamini mganga kwamba hawezi akapanda kwenye stage bila mganga, hawezi kufanya chochote bila mganga. Kwa hiyo naamini kwamba kweli ya mambo ya waganga hayo yapo kupitia, kwa sababu gani huyu ametoka afu na anaongea kitu kama hicho. Yeah.
Pia nyuma Diamond Platnumz alikuwa anahusisha kwamba mafanikio ya mziki wake yanatokana na kutoka kwa mganga au kwenda kwa mganga au alishawahi kwenda kwa mganga. Sasa kulingana na nyimbo ambayo umeimba wewe, maudhui yake inazungumzia kwenda kwa mganga. Ukimtazama Diamond na ukarudisha kumbukumbu zako nyuma zinazohusu mziki wake, unahisi anaweza kawa kweli alienda kwa mganga au ndo haya maneno ambayo tumeyazoea?
Inaweza kaa kweli au inaweza isiwe kweli, kwa sababu unajua msanii ukishafanikiwa, ukishatoboa, kuna watu wengi wanaweza kaongea maneno mengi, hata kama ni Mungu amekusaidia ukafikia pale. Unajua binadamu huwezi kumzuia kila kitu ambacho anakiongea, kwa sababu Diamond amefanikiwa, sitaki nijue kitu gani ambacho kimemfanya afanikiwe, labda alienda kwa mganga au ni Mungu tukamsaidia. Ila mimi waga napenda sana kuiga mifano ya Diamond na kuiga mafanikio yake, yani jinsi ya namna anavyopambana Diamond kwenye mziki wake, umeelewa? Kwa kuhusu kwenda kwa mganga, amefanikiwa kupitia mganga au kafanikiwa kupitia watu wanavyojua yeye, mimi sitaki kujua na sijui, yani sina uhakika. Hata nikisema ni mganga sina uhakika kwamba ni mganga kamsaidia. Lakini mimi imani yangu ni kwamba tu anapambana. Yani halali anapambana kufanya mziki mzuri, kwa sababu mganga sio anayeshika kamera akafanya video nzuri. Au huyo mganga sio mtu ambaye anakuimbisha nyimbo studio. Umeona? Huyo mganga sio yeye apeleki nyimbo radio. Umeelewa? Sema mganga, wanachoongelea mganga ni kwamba mganga anakusaidia tu labda kukupa ile mvuto fulani hivyo, kufanya watu wakakusikia wakakupenda in short yeye. Lakini mganga hawezi kushika kamera akakushuti, au hawezi akawa producer wako, hawezi kukusaidia chochote kwenye harakati zako. Kwa hata kama ameenda kwa mganga, lakini kuna watu wengine wengi wanaenda kwa waganga lakini wanashuka kimuziki. Umeelewa? Kwa mfano wasanii wengi ambao wamepotea, utasikia mimi nienda kwa mganga lakini akakosea nini baadhi ya vitu, masharti na nini, umeelewa? Kwa wengi wanaenda kwa waganga lakini wanakosea yale masharti. Lakini kwa nini Diamond ameenda kama ameenda kwa mganga, mbona masharti yakosea mpaka leo yuko kasimama vizuri? Kwa kikubwa tu ni mapambano. Diamond anapambana, anahangaika mchana hata kama kaenda kwa mganga, lakini yeye mwenyewe ukija kwa upande wake anapambana. Ya hivyo tu.
Okay, lengo lilikuwa ni nini kuachia ngoma ambayo iko hivyo?
Lengo langu waga mimi kabla sijaachia nyimbo waga nawaza sana idea. Idea gani ambayo nikifanya watu wataipokea au itawalenga watu wa design fulani, au watu wakisikia wataijaji vipi, wataiongelea vipi. Umeelewa? Mimi ni mwanamuziki ambaye nafanya hip hop, lakini hip hop yangu iko tofauti sana na wasanii wengine. Umeelewa? Kwa sababu wasanii wengi wa hip hop wana tabia ya kuimba kitu kama kujisifia. Umeelewa? Kama mtu anajisifia tu anachana, ya mimi mkali sijui nini, anajisifia tu yeye yani. Unajua hip hop sasa ni ya kizamani. Sasa hivi muziki ya idea. Jina la ngoma yako inaitwaje? Inamshawishi yeye aendelee kufuatilia na aendelee kupenda kile kitu ambacho umekifanya. Kwa muziki wangu mimi wa hip hop uko tofauti sana na wasanii wengi sana wa Tanzania. Yaani mimi kwa mfano hata Mungu akija kunisaidia watu wakanisikia nikaenda, yaani nitakuwa na kitu cha tofauti sana na vitu na watu wengine wote ambao wanaofanya muziki wa hip hop. Mimi nitakuja kivyangu kabisa. Ya hivyo bro.
Nitajie listi ya wasanii watatu wakali wa hip hop ambao unawafuatilia sana na una appreciate.
Mimi sifuatilii msanii bro. Mimi nafuatilia muziki. Kwa mfano naweza nikakufuatilia wewe afu kesho kaja kutoa ngoma mbaya nzuri.